Hii hapa ni Tanganyika TV, jina langu ni Erasto Mashauri na hizi ni update kuhusu uchaguzi uliofanyika huko nchini DRC, ambapo hadi usiku wa kuamkia leo tume ya uchaguzi nchini DRC CENI ilitangaza matokeo ya kura zaidi ya milioni 9 ambazo tayari zimehesabiwa. Katika matokeo hayo, Rais Felix Tshisekedi anayewania muhula wa pili anaonekana kupata kura zaidi ya milioni 7 ambazo ni sawa na asilimia 77, huku mpinzani wake wa karibu Moise Katumbi akiwa na asilimia 15 na Martin Fayulu akishika nafasi ya tatu sawa na asilimia 4 pekee. Tshisekedi anaongoza kwa wingi wa kura katika majimbo 21 kati ya 26 ya Kongo pamoja na jiji kuu la Kinshasa, naye Katumbi akiongoza katika majimbo manne ya kusini mashariki yakiwemo Haut Katanga na Tanganyika. Matokeo ya mwisho ya uchaguzi ya rais yanatarajiwa kutangazwa Jumapili ya Disemba 31. Lakini upinzani umeyapinga matokeo hayo ya awali na kusema yalipangwa na tume ya uchaguzi ili kumpa ushindi Rais Tshisekedi. Wakati huo pia serikali imeondoa uwezekano wa kurudia uchaguzi nchini DRC, ambapo msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya amesema matokeo ya uchaguzi ya wiki iliyopita hayatafutwa licha ya miito inayojirudia kutoka kwa wagombea wa upinzani kutaka uchaguzi wote urudiwe. Matokeo ya uchaguzi huo wa Disemba 20 yanaonyesha kuwa rais aliyeko madarakani Felix Tshisekedi anaongoza kwa tofauti kubwa dhidi ya wapinzani wake. Hali ya mvutano unaozidi kuhusiana na uchaguzi huo inatishia kuivuruga zaidi Kongo ambayo tayari inapambana na mzozo wa usalama katika maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo. Hapo jana polisi mjini Kinshasa ilivunja maandamano ya watu wanaopinga namna uchaguzi wa rais na bunge ulivyoendeshwa nchini humo. Upinzani unasema uchaguzi huo ulikumbwa na kasoro nyingi na udanganyifu, madai ambayo tume ya uchaguzi CENI inayakanusha. Muyaya amesema wapinzani wanapaswa kusubiri hadi matokeo kamili yatangazwe ndiyo wayapinge katika mahakama ikiwa hilo litahitajika. Lakini pia viongozi wa makanisa nchini DRC wametaja kuwepo kwa kasoro nyingi na udanganyifu katika uchaguzi wa hivi karibuni nchini humo. Ripoti ya awali inayotarajiwa sana na ujumbe wa uchunguzi wa kanisa Katoliki na lile la Kiprotestant nchini Kongo ilitolewa kwenye hafla iliyohudhuriwa na mabalozi wa nchi za nje mjini Kinshasa. Ripoti hiyo ya waangalizi 25,000 wa uchaguzi waliotumwa katika vituo vyote vya kupiga kura katika nchi nzima imesema visa takribani 9,000 vinaonyesha hitilafu za upigaji kura. Miongoni mwa kasoro zilizotajwa na waangalizi wa kanisa Katoliki na lile la Kiprotestant ni pamoja na kucheleweshwa kwa upigaji kura ambao ulisababisha watu wengi kutojitokeza kupiga kura. Ripoti hiyo inasema kuwa ni asilimia 26 pekee ya vituo vilivyofunguliwa kwa wakati. Ripoti inaeleza pia ubovu wa mashine za kupiga kura ambazo asilimia kubwa hazikuweza kufanya kazi. Ujumbe huo uligundua visa vingi vya ukiukwaji wa taratibu za upigaji kura ambavyo huenda vikaathiri uadilifu wa matokeo ya kura mbalimbali katika maeneo tofauti. Askofu Donatien Nshole, msemaji wa kongamano la maaskofu wa Kongo na kiongozi wa ujumbe huo wa pamoja na makanisa, amesema kurefusha rasmi uchaguzi huo kwa zaidi ya siku moja ni kinyume cha sheria za uchaguzi. Kwa kuzingatia mazingira ambayo upigaji kura ulifanyika, waangalizi wa makanisa Katoliki na Kiprotestant inaiomba tume ya uchaguzi CENI hasa ili kuzipa imani pande mbalimbali zinazohusika katika mchakato huo, kutaja idadi ya vituo vilivyofunguliwa tarehe 20 Disemba 2023 na vile vilivyofunguliwa baada ya tarehe hiyo. Hata hivyo, msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya amesema matokeo ya uchaguzi wa wiki iliyopita hayatafutwa licha ya mito inayojirudia kutoka kwa wagombea wa upinzani kutaka uchaguzi wote Urudiwe. Hizo ni baadhi ya update za uchaguzi kutokea nchini DRC, lakini pia tutakupa taarifa zaidi mpaka siku ambayo mgombea wa urais kutokea nchini DRC atatangazwa rasmi. Endelea kukaa karibu nasi hapa Tanganyika TV. Taarifa zote kuhusu uchaguzi na zingine nyingi utazipata kupitia hapa Tanganyika TV. Mimi ni Mr. Update, naitwa Erasto Mashauri.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.